Kufa Sheikh Muhammad, tumekufa watu wengi. Kama ule mmoja alosema, asema wama kana qaisun halkuhu halka wahidin walakinahu bunyanu qaumin tahaddama. Alipokufa Qais bin Asim alimwandikia shairi akaambia, hakuwa kufa huu Kaisi kuwa amekufa mtu mmoja tu. Leo kama Kaisi ni peke yake amekufa ingalikuwa ni sahali, lakini kufa kwake ni bunyanu qaumin tahaddama, ni majengo ya watu wengi yamevundika. Leo majengo ya watu wangapi wamevundika kwa kuondokewa na Al-Allama Sheikh Muhammad Burhani? Leo wangapi walikuwa mkusudio yao na marejeo yao ni kwake yeye, leo ameondoka, watarejea kwa nani? Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amweke pahali pema, kwa ajili ni msiba mkubwa, si wa Tanga, si wa Tanzania, si wa East Africa, bali ni wa ulimwengu mzima, kwa ajili ni alim, ni mwanachuoni wa ulimwengu. Wa mautu qabilatin aisaru inda Allahi min mauti alimin, na kuondoka kabila mzima, kabila lenu pengine hakuna mwanachuoni hata mmoja, likiondoka lote ni bora, ni sahali kwa Mwenyezi Mungu kuliko kuondoka mwanachuoni mmoja. Na si mwanachuoni tu, ni mwanachuoni alofanya kazi, mwanachuoni ambao kwamba leo ena furu'i ngapi, leo ena tandu ngapi, leo amewasomesha wangapi. Lakini insha Allah kwa ikhlasi alokuwa nayo na kazi aloifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, twataraji kazi yake itaendelea. Na kufurahi kwake kaburini ni kuona watoto wake, ni kuona wanafunzi wake, ni kuwaona alowatia markazi kama hii inaendelea kama kawaida, ndo furaha yake kule.
Kwa Uislamu kikubwa sana ni kuzingatia maneno na miongozo ya mashehe waliotangulia. Hawa mashehe wa sasa hawa wa kupiga piga domo, wa wenye akili nyingi, maana wajiona wana akili sana, hawa tuachaneni nao. Hivi vipi tuviacheni, tushikeni mashehe waliotuachia. Shekhe aliyepokea kutoka kwa shekhe ndiye shekhe wa kuzingatiwa, ndio shekhe wa maneno yake kuchukuliwa. Hapa katika kasida zilizoimbwa hapa kuna beti kama mbili, anasema wala budda min sheikhin tasiru bisairihi ila Allahi min ahli alqulubi zakiyati, hapana budi wewe kuwa na shekhe ambaye utakwenda kwa kufuata mwendo wake kwenda kwa Mwenyezi Mungu katika watu wenye nyoyo zilizotakata. Sio shekhe tu aliye na moyo uliotakata, sio shekhe waona hivi hivi kwamba huyu ni asu alafu bado unaye tu. Minal ulamai alarifina birabbihim, katika wanawazuoni wanaomjua bwana wao. Mwanawazuoni atakuwaje mwanawazuoni? Lazima awe amesoma kwa wanawazuoni wanaosoma kwa wanawazuoni. Hii ndio hakika, ndio Uislamu unavyotaka, ndio ilmu inavyotaka. Lazima iwe na sanadi. Ilmu kama haina sanadi, huo ni ujambazi tu, hakuna kitu hapo. Kama ilmu haina sanadi.
Hapa wewe nani wewe kielimu? Basi namjulisha kwamba mimi kielimu nimezaliwa na Sheikh Muhammad bin Ayubu, ndiye aliyenisomesha. Na Sheikh Muhammad bin Ayubu ni mwanafunzi wa baba yake Sheikh Ayubu mwenyewe, na Sheikh Ayubu ni mwanafunzi wa Sheikh Shehe bin Sero, naye ni mwanafunzi wa Sheikh Ali bin Abdallah Mombasa, naye ni mwanafunzi wa Said Ahmad Zain Dahlani Maka, mufti wa Maka katika wakati wake, naye ni mwanafunzi wa Sheikh Uthman bin Hassan Ad-Dimyati, naye ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Ali Ash-Shanwani, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Isa Al-Barawi, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Ahmad Ad-Dafri, na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Salim bin Abdallah Al-Basri, na yeye ni mwanafunzi wa baba yake Abdallah bin Salim Al-Basri, Na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Abdallah bin Said Baqushair Al-Makki. Na yeye ni mwanafunzi wa Said Umar Abdurrahim Al-Basri. Na yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Abdallah Muhammad bin Ali Muhammad bin Abdullah At-Tabari. Na yeye ni mwanafunzi wa Al-Muhaqqiq Al-Sheikh Ibn Hajar. Naye ni mwanafunzi wa Sheikhul Islam katika wakati wake. Na yeye ni mwanafunzi wa Al-Hafidh Ibn Hajar. Kuna Al-Muhaqqiq Ibn Hajar mbali na kuna Al-Hafidh Ibn Hajar mbali. Na yeye ni mwanafunzi wa Abi Bakr Al-Qaffal. Na yeye ni mwanafunzi wa Abi Zaid Al-Marwazi. Naye ni mwanafunzi wa Abi Ishaq Al-Marwazi. Naye ni mwanafunzi wa Ibni Surayj. Naye ni mwanafunzi wa Abi Said Al-Anmati. Naye ni mwanafunzi wa Al-Muzani. Naye ni mwanafunzi wa Imamu Shafi'i. Na Imamu Shafi'i ni mwanafunzi wa Imam Malik. Na Imam Malik ni mwanafunzi wa Nafi'. Na Nafi' ni mwanafunzi wa sahaba Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Na sahaba huyo ni mwanafunzi wa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume naye ni mwanafunzi wa Sayyidina Jibril alayhi salam. Sayyidina Jibril kapokea kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko bado mtu auliza mimi ni nani kielimu? Huyo.
Kwa sababu uzuri wa kupokea kutoka kwa shekhe, shekhe atakuwa kapokea kutoka kwa shekhe, na shekhe naye huyo atakuwa kapokea kutoka kwa shekhe. Itafika mpaka ifike kwa tabiina na sahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio mwendo tunaotakiwa twende nao. Ni muhimu sana kuangalia mashekhe walio na sanadi nzuri, na ndio dini ikatufikia kwa usahihi ilionao. Akisoma hadithi na tafsiri yake tayari naye ni shekhe. Akisimama asema huyo ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia sahaba zake, qad asbahtum fi zamani kathirun ulamau qalilun khutabau kathirun mu'tuh qalilun su'alu fal'amalu fihi khairun min al-ilmi wa sayati zamanun kathirun khutabau qalilun ulamau kathirun su'alu qalilun mu'tu al-ilmu fihi khairun min al-amali. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambia sahaba zake, nyinyi mko katika zama ambazo ni wengi sana wanaojua katika zama hizo. Wataalamu ni wengi wenye ilmu, lakini watoa hutuba ni wachache. Kama tunavyoelewa kwamba wakati wa Mtume mtoa hutuba ni yeye tu. Kipindi cha Saidina Abi Bakri yeye tu ndo anayesema msikitini wa Madina. Kipindi cha Saidina Umar watu wote wamsikiliza yeye. Kipindi cha Saidina Uthmani mpaka cha Saidina Ali. Kwa hiyo khutaba walikuwa ni wachache, lakini wengi walikuwa wajua, wanayo ilmu. Wanaotoa ni wengi, wanaoomba ni wachache, asema Mtume. Asema basi katika zama hizi amali ni bora kuliko ilmu. Lakini zitakuja zama hizo watoa hutuba ni wengi kweli kweli, wanaozuoni ni wachache, waombaji wengi, watoaji wachache. Hapo bwana ilmu ni bora kuliko amali. Ndio zama hizi, ndio zama tulizo nazo. Kuna wasemaji kweli kweli, kuna redio kila aina na zote zina wasemaji mbalimbali. Si redio Imani, kufanyaje, Maarifa, si nini, zote ni redio zipo sasa hivi hizo, na zote zina wasemaji. Tena akisema huyo utasema huyu si kasoma wapi, lakini hana lolote. Sababu muulize shekhe wake nani, pia hamjui.
Na kama ndio kasoma kweli kweli atakuwa mimi nina degree naipata jamia kufanyaje sijui huko. Haya, katika hiyo jamia yako shekhe wako nani? Hiyo jamia uliokwenda soma mpaka sasa una degree, una masters, una PhD, shekhe wako ni nani? Na huyo shekhe wake, huyo shekhe wako ni nani? Hamjui. Na pengine pia ni Mayahudi wengine wanawasomesha huko. Si wapo wa Misri huko wanasoma kweli kweli Uislamu na wakati ni makafiri. Sasa yule akienda katika jamia yoyote akaonyesha vyeti vyake hawezi kusomesha. Anasomesha. Ambaye ni profesa, ni daktari, al-ustadhu daktur, anasomesha. Sasa hawa watu wa hutuba ndio hao sasa. Si ulamaa, sababu sa elimu zao hazijulikani zatoka wapi. Ni wachache sana katika wanazuoni sasa hivi ambao zinajulikana sanadi zao, na hao ndio ulamaa kwa hakika.
Lazima la ilaha illa Allah uitumikie. Man qala la ilaha illa Allah bihaqiha dakhala aljanna, kwa haki yake. Na yeye huyu amekwenda kwa haki ya la ilaha illa Allah. Basi Mwenyezi Mungu asema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wale huteremshiwa malaika pale anapokata ile roho analetewa malaika, ambia alla takhafu, usiogope huko uendako. Amwambia mambo yatakayokuja na mambo yalopita, kwa kuwa wewe umesimama na la ilaha illa Allah. Kwa hivyo usiogope, wala tahzanu, wala usihuzunike. Hao ulioacha, ile kazi ulioiacha usihuzunike. Kazi hii aliasis itaendelea. Ameambiwa na Mwenyezi Mungu, anaambiwa na malaika, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna, apewa bishara peponi. Ameitumikia la ilaha illallah mpaka umri wake wote. Amewatumikia binadamu, hakujitumikia yeye, hakutuma mali yake, wala hakuangalia watoto wake, watoto wote ni wake. Kwa hivyo ametumikia umma. Alla takhafu wala tahzanu. Kwa nini? Kwa sababu amemtumikia Mwenyezi Mungu. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi ndio tukikuangalia kwenye hayati dunia. Hayo yote umeyafanya kwa nguvu zetu, nguvu zake Mwenyezi Mungu. Haya aliyoyafanya ni kuwafikiwa, ameafikiwa kufanya. Bakhti yake Sheikh Muhammad, bakhti yake kuweza kuwafikiwa kuyafanya mambo mpaka mwisho wake. Innamal a'malu bil khawatim, amali ni mwisho. Angalieni mwisho wake umekuwa vipi. Mtu ambaye tarehe yake haina doa kabisa, ni kwa sababu ya kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu. Yeye nuzulan min ghafurir rahim, materemsho ateremkia kwa nani? Ni mgeni wa nani? Si mgeni wa ikulu, ni mgeni wa kwa Mwenyezi Mungu. Ikulu yake ni ya Mwenyezi Mungu, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Kwa sababu yeye alikuwa na kitu kimoja, kama alivyosema Mungu kumsifu mtume wake na kila ambaye kwamba atafanya kazi ya mtume. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, waman ahsanu qawlan, kuna maneno mazuri zaidi ya kulingania kwa Mwenyezi Mungu. Huyu alingania Mwenyezi Mungu maisha, umri wake wote amelingania watu, amesomesha watu kwa taabu na kila mashaka, kwa kila aina ya mambo.
Istifhamu inkar, ay laysa al-amru kadhalika, la yastahiqu al-ibadata illa al-khaliq, hastahiki kuabudiwa ila mwenye kuumba.
Qulillahu khaliqu kulli shay'in, waambie Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuumba kila kitu. La sharika lahu, hana mshirika, fihi, katika kuumba. Fala sharika lahu fil ibada, hana mshirika katika ibada. Sasa ukauliza, sasa Mungu si pia ni kitu kajiumba? Allahu khaliqu kulli shay'in, khaliqu kulli shay'in. Kwanza hapo ikupe picha kwamba kullu bid'atin dhalala kuna maana iliyokusudiwa. Ukikataa shauri yako hujasoma, natakiwa usome some. Alafu hii kullu bid'atin dhalala ni kullu bid'atin dhalala, kullu hivi hivi, au kuna maana gani katika kullu bid'atin dhalala? Wa illa basi Allahu khaliqu kulli shay, Mungu kajiumba na kila kullu tuilipo wewe kullu yako nkullu. Haya, Allahu khaliqu kulli shay, Mungu ni mwenye kuumba kila kitu na yeye ni kitu. Sasa kajiumba. Soma, sio mchezo. Soma mpaka uive. Atakajibu hili ili atakajibu, je, Mungu kajiumba naye na ni kitu? Kullu shay'in halikun illa wajhahu, illa wajhahu, ila yeye. Kuna nini hapo? Tuko pamoja jamani? Haya, hayo jawabu ya hii njoo usome, wala si lazima hapa kokote. Nenda kwa shekhe, mmekuja soma bwana nini? Allahu khaliqu kulli shay, na yeye pia ni shay'u, kajiumba. Kapiga magoti upate ilmu, sio ya juu juu tu. Kwa pamoja. Haya, wa huwa alwahidul qahhar, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, alqaharu liibadi, mwenye kuwatenza nguvu waja wake. Kutenzwa nguvu ni vile wataka, ni hivyo ulivyo, wala na njaa wala na njaa tu, ndio kutenzwa nguvu hicho. Dhahir. Walwahid wa huwa alwahid alqahhar, Mwenyezi Mungu ni mmoja, qahar.
Lakini ameendelea, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Yeye akajiidentify kwamba yeye ni Muislamu. Wala tastawi alhasana wala sayyi'a, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, haiwezi kufanana mambo mazuri na mabaya. Lakini watu kama hawa wao wakifanywa mabaya hufanya uzuri. Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahum adawa kaannahu waliyun hamim. Na hii ndo alikuwa tabia yake, alikuwa hana humsikia akilalamika, huyu amenifanya hivi, huyu, na amefanywa mengi, lakini humsikia akilalamika. Kaannahu wama yulaqaha illa alladhina sabaru. Hawa watu walikuwa na subra. Ameondwa kwa kila namna, ameondwa kwa maisha, ameondwa kwa balaya, ameondwa kwa kila aina ya fitna, na amesubiri. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Haya hakuyapata hivyo tu, ni kwa sababu ya msimamo. Mwenyezi Mungu na sisi atatupa baraka zake, na hii ndiyo njia ya kuenda. Yeye huyu ile elimu aloipata hakuipata kwenye magazeti, elimu ya naklan, ama keti kwa mashekhe akafundishwa kila kitu, akafundishika ile elimu, akafundishika Ikambadilisha, na yeye amebadilisha watu na amesomesha watu, na hii ni jukumu letu sote. Yeye huyu alikifuta watu wote kwenye dawa, na dawa si ya mtu mmoja, ni kila mtu atafanya dawa. Mfanyaji biashara ana dawa lazima afanye, ana dori lake la kufanya. Mwanamke ndani ya nyumba ana dawa yake, isipokuwa watu wenye ikhlasi. Hiki ndio kitu kikubwa sana, na mabwana wakubwa siku zote wakipigania kitu kama hiki. Na huyu bwana ameambiwa hapa, mtoto wetu amesimama amesema namna gani ya tawadhu yake. Ile tawadhu ni ikhlasi, ni thamaratul ikhlasi,
Kwa kuona kazi yake inaendelea. Mwenyezi Mungu amrahamu. Tumeondokewa na mwanachuoni mkubwa, na kitu kikubwa tuliosoma kwake tukimalizia ni tawadhu. Kitu kikubwa tulichokuwa tukikisoma sisi, alikuwa tukija hapa kumtembelea sisi, pengine ni wajukuu zake, pengine kwa ilmu hata hatufai kuitwa wajukuu zake, lakini ile tawadhu alokuwa nayo na sisi tuisomeni tawadhu hii. Hakusema ana alkabiru ana aladhimu fa'adhimuni ana alkabiru fakabbiruni. Hakusema mimi ni mkubwa, mimi ni shekhe. La, ile tawadhu unaoiona kwake, akikuona utafikiri hajui chochote, kumbe atufundisha sisi wanafunzi wake, atufundisha sisi wazee wake, wapenzi wake, namna gani tuishi na watu na tawadhu. Tawadhu kama ile haikupotea, bali ndo itaendelea. Sasa ndo amekuwa ni najmi, amekuwa ni nyota. Mwenyezi Mungu amrahamu, na tawaambia wote waliopatikana na msiba huu, na sisi sote tumepatikana. Madamu wewe ni Muislamu na huu ni mwanachuoni, umepatikanwa na msiba kama huu, twasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
ni matunda ya ikhlasi. Ukamwona unyonge wake, ukaona namna anavyoheshimu watu, watu wamuendea, ajua namna ya kuzungumza na watu, ni kwa sababu ya ikhlasi amemweka Mwenyezi Mungu mbele. Na Mwenyezi Mungu akhir al-umri amempa katika Mwenyezi Mungu akimpenda mtu lazima amsafishe, akamsafisha kwa maradhi. Ashaddu balaan al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, kisha ni mfano baada ya mfano.